Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwa wale wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe juu yao au iwe juu yenu. Nimewasalimu nyote popote mlipo katika mashariki ya dunia, magharibi, kaskazini, kusini, popote mlipo. Dr. Swaleh Online TV nimerejea tena mara nyingine kuweza kuwafunza kutokana na dalili tosha katika miili yenu, kama kuna uchawi aidha kama kuna tatizo katika miili yenu. Lakini katika muda huyu nakumbuka nilizungumza darsa, nikawa nimezungumzia kuhusu jini mahaba anaitwa Subiani, lakini kwa sasa namzungumzia jini nje ndani ndaje
Asobaga 45,000.
Hivi sasa namzungumzia Dodo. Kwa hivi namzungumzia jini ambaye anaitwa Ashqun. Ashqun ni nani? Ashqun ni tabaka za majini ambao wapo katika ulimwengu huu kwa kuweza kufanya uharibifu. Nitazungumzia majini wengi sana. Na imani mlisikia naongea lugha ya taifa, bi maana kuna mgonjwa, kuna mgeni anakuja kutibiwa. Nadhani mlisikia namwambia ingia anakuja. Kwa hiyo sasa hapa nataka nizungumzie sasa jini mahaba tabaka manake la pili. Manake nimezungumza jini mahaba kwa tabaka aina tano. Nikazungumzia jini mahaba anaitwa Subiani, nikazungumzia jini mahaba anaitwa Ashqun, jini mahaba anaitwa Ummul Murdam, jini mahaba anaitwa Liyun, jini mahaba anaitwa Lai. Hao wote ni matabaka za jini mahaba. Utajua aje? Leo tunaingia katika tabaka la pili la jini mahaba. Anaitwa Ashqun. Jini mahaba anaitwa Ashqun mara nyingi sana anapenda kuwavamia wanawake aidha wanaume. Mara nyingi sana kuja katika njia ya ndoto. Bi maana jini mahaba wako tabaka mbili. Kuna jini mahaba ambaye anajua uchawi na yule ambaye asiyojua uchawi. Huyu anayejua uchawi sasa, huyu kama uko na mtibu mtu ambaye ameingiliwa na jini mahaba anayejua uchawi, ndugu yangu, hii ni kazi hadi nafanya hivi. Lakini kama ni jini mahaba sio uchawi, ni kazi nyepesi sana sana kabisa, kazi nyepesi sana. Sasa hivi nazungumzia sasa tabaka la pili, anaitwa jinu Ashqun. Ashqun ni nani? Ashqun ni jini ambaye ana naye pia ni jini wa kichawi, lakini jini lakini mwenye anajua uchawi. Ni jini mahaba lakini mwenye anajua nini? Anajua kutumia uchawi, anajua kuruga kutumia nini? Kutumia uchawi. Huyu jini mahaba utamjua kwa dalili gani sasa? Jini mahaba huyu kuna dalili ambazo utamjua yuko, lakini linazungumzia dalili za usiku katika wakati na kumilala. Dalili ya kwanza, utapenda kuota unaona kwamba kuna mtu anakulazimisha kufanya uhuni, kufanya ufisadi. A'adhana Allahu min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde na uhuni kama huyo. Nadhani wengine nimewatibu wote kwa maandishi zenu nataka hapa, hakuna mgonjwa nishawahi kumtibu. Ni sharti ya kwanza, mwanamke anapokuja kutibiwa nyumbani kwangu, inabidi aje amejistiri vizuri, aje na mtu wa kumshindikiza. Kama hakuna mtu wa kumshindikiza, basi ndani ya biro nina yake niko tayari, maana ni lazima mke wangu aikae pale, ni mtibu yuko pale. Ushanisikia? Bimana huyu jini mahaba anaitwa Ashqun, ni jini mahaba ambaye yeye anajua, maana ni muhuni pia anajua uchawi. Yaani yeye amekuja katika nia ya mapenzi na pia anajua uchawi. Ndipo pale utakutana mtu usiku amelala usiku anaota, salama mzee wangu. Jambo jambo. Mtu analala usiku anaota anafanya mapenzi. Kila siku ukilala usiku unaota unafanya mapenzi. Usiseme kama mimi niko mzima. Hapana. Hiyo ni nani? Ni miongoni katika anwa asiru, ni miongoni katika nani? Katika tabaka ya uchawi. Acha niende vizuri director ili watu waweze kunielewa vizuri. Huyu Ashqun kuna vitu vitu mjua yuko. Bana yake utaota mara nyingi sana, utaota unalazimisha kufanya mapenzi na mtu anakulazimisha kufanya mapenzi ni mtu ambaye unayefanya nini, unayemfahamu. Aidha anaweza kuwa ni mtu wa familia yenu, anaweza kuwa katika familia ya baba ama katika familia ya mama.
Sasa huyu akikuja anakulazimisha, maana anakushika na kulazimisha, na pia anapokuwa anakuingilia, anakuingilia katika maeneo ya nyuma. Ndugu yangu, kama unajua hizi ndoto zinapenda kutokea, chukua namba yetu ya simu, tutafute mapema ili tukusaidie mapema popote ulipo. Dr. Swaleh Online TV ninaishi katika nchi ya Burundi na nawasaidia wanadamu ama watu wote popote mlipo, uwe katika nchi hapa Burundi, aidha upo uwe katika nchi ya popote ulipo, iwe ni Arabia Sauditi, iwe ni Omani, iwe ni Kenya, iwe ni Amerika, wapi popote ulipo, tunakutibu biidhnillahi taala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tiba yetu inakuwa inaendelea vizuri. Kuna watu ambao wanapenda kuota usiku. Nakuta mtu anaota usiku anafanya mambo ya mapenzi. Anapoota tu hiyo ndoto hiyo, ni lazima akiamka asubuhi mambo yake ataharibika. Na kuna watu wengine wanakutana ndio maisha yao, kila usiku anaota yuko anafanyia mapenzi. Afu tabaka la tatu, kuna jini mahaba anaitwa maana yake anaitwa Lail, bimaana Liyun ama Liyun, ndio hivyo. Huyo ukipenda kumuota sana, utapenda kuota sana usiku unafanyiwa mapenzi, aidha unafanya mapenzi na mtu ambaye usiomfahamu. Wale wanawake amelala usiku, amefumba macho kidogo, anaanza kuota, anasikia, anahisi kama anaingiliwa, na wakati anapokuwa yuko anaingiliwa, anajihisi kupata raha nyingi sana kuliko kuingiliwa na binadamu. Yani vile unavyoota uko naingiliwa, ndio jinsi unavyojikuta unafanya nini, maisha yako ama mambo yako yanaharibika, narudia nyuma, maana yake uchafu unakuwa mingi. Baada ya siku mbili tatu, anaanza kusikia mtu anakuambia, mimi nasikia naumia chini ya kitofu, chini ya kitofu nasikia kama vile kuna kitu kinatembea tembea, nasikia maumivu makali sana, nasikia maumivu makali katika tumbo, nasikia maumivu makali sehemu fulani. Bimaana ule ni uchawi, ule ni uchafu anakuwa kwa anakuingiza. Ikiwa sasa wewe ni mtu ambaye unapenda kulala usiku, ghafla unaota unaona huko unafanya mapenzi, lakini yule anayekufanya yale mapenzi haumuoni wala sura yake hauioni au jui. Huyo ni jini mahaba, anaitwa Liyun, ni jini mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda tuishie hapa. Yote ambaye ana maswala ya kuweza kuuliza anaweza kuachia commentary hapo chini, kaandika kauliza, tupo tayari kukujibu. Ukiandika tu commentary tunakujibu hapo hapo. Namba yetu ya simu tulishaiachilia ni prisi kujumlisha 257 kujumlisha mara 257 mia manake 68 143 908. Aidha kujumlisha 257 62 899 775. Hiyo ndio namba yetu ya WhatsApp. Usibipu, wewe agiza voice, aidha uandike SMS, itakusaidia. Nilikuwa napenda kipindi changu kiishie hapa kwa sababu kuna mgonjwa ambaye anakuja sasa hivi anahitaji kufanyiwa matibabu, lakini kabla sijamalizia kipindi changu hapa, nilikuwa napenda tu nionyeshe kazi zetu. Kama kuna baadhi ya watu wanatutafuta, wanatuandikia. Huyu ameandika anasema kwamba hivi ameandika anasema kama hivi kuna SMS hapa ya baadhi ya watu ambao wametuandikia hapa, wanatushukuru sana kutokana na kazi tuliyowafanyia. Acha niwaoneshe kwa sababu tuko na mambo mengi sana tushafanya. Hata ukiingia kwenye YouTube kaandika Dr. Swaleh Online TV utakutana kuna vipindi vya watu wengi sana wanashukuru kutokana na yale tuliyowafanyia. Huyu anaitwa Amina Omar ameandika hivi: uko mzazi kabisa, unafanya yale ya mambo ambayo ni mazuri, kwamba nilimsaidia katika mambo yake na mambo yake akaendeka vizuri, na imani kwamba SMS hii hapa, kama mtaweza kuisoma mtaweza kuiona, sidhani kama mtaweza kuiona SMS iko hapa. Anaandika nashukuru. Kwa hiyo sasa ni kwamba tushatendea wema watu wengi sana. Kwa hiyo kama na wewe usichelewe, uweze kuja tukusaidie mapema, kwa sababu unaweza ukachelewa kujikuta mambo yako yameshaharibika. Kwa hiyo natakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu aweze kuwahifadhi popote mlipo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.